Hope uko poa kabisa, mtongo wa nguvu, mwanafamilia, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Dream Online TV popote pale ulipo. Hii hapa ni Dream Online TV na mimi ni Rehema Kavisha ambaye niko hapa kuhakikisha kwamba unahabarika na habari tofauti tofauti. Swala la Okwi laibuka upya, Simba kigogo afunguka matumizi ya fedha zake. Unaambiwa kwamba mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba na shahidi namba 8 katika kesi inayokabili waliokuwa viongozi wa Simba, Kassim Dewji ameieleza mahakama jinsi walivyopanga matumizi ya fedha za mauzo ya mchezaji Emmanuel Okwi ambaye alikuwa ameuzwa nchini Tunisia. Ushahidi huo uliotolewa kwenye kesi ambayo inawakabili waliokuwa viongozi wa Simba Evans Aveva na makamu wake Godfrey Nyange almaarufu kama Kaburu pamoja na mwenyekiti wa kamati ya usajili Zakaria Hans Poppe. Kasimu ambaye ni mfanyabiashara wa vifaa vya michezo vya kampuni ya Romario Sports 2010 Limited aliiambia mahakama akiwa mjumbe wa kamati ya utendaji chini ya uongozi wa Evans Aveva waliitwa kamati ya utendaji na kuelezea kuwa fedha ambazo walimuuza mchezaji Okwi kwenye klabu ya Etoile ambapo ni dola 300,000 zimefika. Shahidi huyo alieleza mahakama kuwa kamati ya utendaji walijadiliana matumizi ya zile fedha. Kipindi tunajadiliana kuhusiana na fedha dola 300,000, Simba ilikuwa na madeni mengi na mengine ya nyuma ya uongozi uliopita. Tukaona zile fedha zinaweza kuisha. Kuna mwenzetu mmoja tulikuwa tumemkopa ambaye ni Hans Poppe, tuliamua kumlipa fedha yake ambayo ilikuwa ni dola 17,000. Baada ya hapo fedha ambayo ilibaki kama kamati tulikubaliana kuwa ifunguliwe akaunti ambayo zile fedha ziwekwe nani kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa Bunju, ambapo hapo kulikuwa na manunuzi ya nyasi bandia, kumlipa mkandarasi na mambo mengine. Na hiyo akaunti iliyotakiwa kufunguliwa ni alitakiwa kuifungua ni Rais Aveva pamoja na mhasibu au katibu Amos, ndio walikuwa na jukumu hilo kwa kuwa ndio watendaji wa juu. Pia iliundwa kamati ya kusimamia uwanja huo iliitwa Bunju Project, lakini baada ya hapo sikujua kama akaunti ilifunguliwa au la, sababu sikuhudhuria tena kwenye kikao cha kamati ya utendaji kwa kuwa nilisafiri. Hayo aliyesema Kasim. Baada ya ushahidi huo, kesi hiyo ambayo ipo chini ya hakimu mkuu mkazi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Thomas Simba iliahirishwa mpaka Septemba 4 mwaka huu. Bana, nimeona nikusogezea kupitia hapa hapa Dream Online TV na mimi ni Rehema Kavishe. Ndo kama hivyo, Okwi ndo mchezaji pekee mpaka sasa aliyewezaga kuuzwaga kwa pesa ndefu kama hizo ambazo unaambiwa ni dola takribani 300,000 na imepelekea mpaka kuwa na kesi katika mahakama ya mkazi.